Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. Sote tunafahamu CAF kwa upande mwingine kunako michuano mikubwa kwa ngazi za vilabu ambayo kwa sasa inajumuisha vilabu tofauti tofauti katika bara la Afrika. Kuna mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kuna mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau kuna mashindano ya Africa Football League ambayo tumeyashuhudia yakichezwa mara moja. Sasa fahamu kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF, wanapanga kuboresha ama kufanya maboresho katika michuano hii, na unaambiwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika inatarajiwa kufutwa. Kwa sababu gani? Ni michuano ambayo inaonekana kuwa mdhaifu sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni taarifa ambayo tunakusogezea mezani sasa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuripotiwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na CAF kuyafuta mashindano ya kombe la shirikisho, taarifa inasemaje? Inasema hivi: shirikisho la soka Afrika CAF linapanga kufanya marekebisho makubwa ya mashindano yake, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Shirikisho la soka barani humo limekuwa likichunguza njia za kuweka upya kandanda ya Afrika, hasa kwa ligi ya soka ya Afrika ambayo imefanyika mara moja tu tangu kuanzishwa kwake. Hapa kinaonyesha kwamba ile ligi ya African Football League. Kwa hiyo kwa upande mwingine shirikisho hili linaangalia jinsi ya kuyaboresha mashindano. Kulingana na ripoti, CAF inazingatia mfululizo wa mabadiliko ya kisasa na kuboresha muundo wa uuzaji na ushindani wa mashindano yake ya vilabu vyake. Pendekezo la msingi linahusisha kufutiliwa mbali kwa kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, na kurekebisha muundo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Maelezo muhimu kutoka kwa pendekezo hilo ni pamoja na cha kwanza, kombe la shirikisho kufutwa. Hatua hii itawezesha CAF kuangazia kupanua ligi ya mabingwa barani Afrika huku ikidumisha African Football League kama mashindano makuu. Kwa hiyo tunaona kuna uwezekano mkubwa CAF wakafuta mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika huku mashindano ya African Football League yakawa ndio mashindano makubwa ambayo vilabu vitaingia kwa ajili ya kwenda kushindana. Kwa hiyo tunaona mashindano ambayo yanatarajia kuenda kuanzishwa kwa sasa, kutakuwa na mashindano ya African Football League sambamba na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kombe la shirikisho barani Afrika likafutwa kutokana na mashindano hayo kutokuwa na uzani mkubwa ama uzito mkubwa kwa jinsi ambavyo CAF wao wanaona. E bwana, kama ni Mtanzania, taarifa hizi kuhusiana na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kufutwa, wewe unaziunga mkono vipi? Je, wafute mashindano haya yabakie mashindano ya African Football League na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika? Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa sasa vinajadiliwa, ikiwezekana msimu unaokwenda kuanza, yani 2025 2026 kusiwe na mashindano ya kombe la shirikisho. Kumbukwe msimu huu katika michuano ya kombe la shirikisho Tanzania tulipeleka timu mbili, yani Simba Sports Club sambamba na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union. Isivyo bahati, Coastal wao waliondoshwa katika zile hatua za mwanzo, lakini Simba mpaka sasa tunavyoongea wameweza kutinga robo fainali, tena wametinga kwa kishindo kwa kuweza kuongoza kundi. Kwa ni mashindano ambayo CAF wao kwa sasa wanayaona ni madhaifu, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mashindano haya yakafutwa. Kwa hiyo tuambie eneo la comment kwa upande wako mapendekezo, je, wayafute haya mashindano ya kombe la shirikisho ama yaendelee kusalia? Toa maoni katika comments na tutakuja kuyasoma.